Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to PMTV Kenya and yet to another episode of the Weekly Wrap-Up Show. I'm your host, Christabel Njeri. Here we break down stories that have been making headlines throughout the week. Na kama kawaida, I do not do this alone.
Nafahamika kama Antondolo, mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya. Hujambo na karibu tena siku ya Jumamosi ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala ambayo yametendeka ya kisiasa wiki nzima tangia siku ya Jumatatu pale. Natumai kwamba upo salama. Njeri, wiki yako imekuwa namna gani?
Nimekuwa salama. So on to our first story. So this week we had kinda a shake up with President Ruto's cabinet. This is after the High Court, consisting of three judges, that is Eric Ogola, we had Justice Charles Mugane, and we also had, no, we had Justices Eric Ogola, Stephen Githinji, and Jairus Ngaah, who declared that President William Ruto should reconstitute his cabinet. This is after, according to them, it does not meet the two-third gender rule.
Kwa Waswahili wanasema kwamba ile wizara ama wizara yake ama ile tunaita kamati ya mawaziri ya Rais William Ruto haijaweza kutimiza tunaita pale thuluthi mbili, na ni kwamba it's yet another blow to President William Ruto's cabinet. You know kwamba Rais William Ruto katika ile baraza lake la mawaziri amekuwa akiweza kufanya ile tunaita pale reshuffling of the cabinet. I think right now amefanya karibu mara mbili pale tangu awe rais wa taifa la Kenya, jambo ambalo kwa rais ambao wamekuwepo hapo awali hawajakuwa wakifanya. Kwa hivyo sasa hivi ni kwamba Rais William Ruto huenda na ni kwamba amepewa siku 120, ukipenda miezi 4, kuweza sasa kuwateua upya mawaziri ambao sasa hivi ni wa kike, wengine nafikiri wawili sasa hivi ambao watakuwa na join ile cabinet secretary, ile cabinet ambayo inakuwa consisted of the president, the deputy president, attorney general na pia the 22 CSS ambao wako pale kwenye serikali. Swali kuu likiwa ni kwamba ni nani ambao watatolewa alafu waweze kufanya ile replacement na wale ambao watawateua ama atageuza kina nani pale ndani. Kwa hivyo ndio hali ilivyo pale katika ile baraza la mawaziri ya Rais William Ruto. Na ukiangalia swali hilo, Njeri, ni kwamba ina uzito fulani kwa sababu ukiangalia rais aliweza kuwateua viongozi kutoka kwa upande wa ODM. John Mbadi yuko pale kama waziri, kuna Hassan Joho, Opiyo Wandayi pia yuko pale, na tusahau pia Wycliffe Ambetsa Oparanya pia yuko pale kama waziri.
Opiyo Wandayi,
Hao ni wale ambao waliteuliwa na Rais William Ruto baada ya kutengeneza ile serikali jumuishi ama ukipenda broad based government. Na iwapo kuna uwezekano wa wale kutoka moja, inamaanisha kwamba rais yuko katika hali ya kupima pima kwamba akitoa wale upande mmoja huenda kura za upande huo pia zikaathirika. Iwapo atatoa wale wa Mount Kenya ambao sasa hivi Mount Kenya pia hali si hali pale kwa chama cha UDA, huenda hali ikakuwa si hali. Kumbuka Mount Kenya kuna kina Mutahi Kagwe, tunazungumzia Lee Kinyanjui, pia kuna CS
Kinyanjui, Rebecca Miano, Alice Wahome.
Alice Wahome pia yuko pale. Kwa hivyo nafikiri wale na tunazungumzia wale wanaume, maanake wanawake kidogo ndio wanasemekana kwamba ni wachache katika ile baraza. Kwa hivyo nafikiri ni swala ambalo Rais William Ruto analiwazia sana, na tunasubiri tuone iwapo ata replace wale ambao wanaitwa experts kutoka pale ODM ambao wako pale serikalini.
So President William Ruto's cabinet consists of 27, 25 members, where we have 18 men and 7 women, and the ladies include, that is Alice Wahome, we have Rebecca Miano, we have the Attorney General, that is Dorcas Oduor, we also have Soipan Tuya Defense, we have Deborah Mlongo, we have Beatrice Askul, and where we also have Hannah Cheptumo. So also the three judge bench also decided, or rather declared, that President William Ruto did not commit any crime by kujumuisha the four ODM experts from the opposition, since according to them it was in a plan, or rather, yes, a plan that was described by State House as the broad-based government. This is after the 2024 Gen Z protest, where he had to dissolve the cabinet.
Bila shaka, lakini nafikiri kwamba pia pale katika ile baraza la mawaziri kuna mambo ya kufanyika pale, maanake ukiangalia mawaziri, baadhi ya mawaziri ambao wako pale ndani, siwataji kwa majina, lakini ukiangalia zile academic credentials zao na uangalia kazi ambao wamepewa kuifanya, cha ukweli ni kwamba na hakifichiki kwamba unapata waziri yu amesomea hichi, lakini ile wizara ambao amewekwa pale kidogo hana ule uzoefu na hana ile tajriba ya kufanya kazi kama hiyo. Kwa hivyo nafikiri pia wakati ambapo rais yuko katika hali ambayo ni ngumu sana kwake kuweza kuwateua upya wa mawaziri wengine wa wanawake, basi huenda akaweza kuzingatia masuala kama hayo. Na vijana bado wakizidi kupinga akisema kwamba japo ulisema tu utafanya ile reshuffling, kuna wale ambao walisababisha yale maandamano ya Gen Z mwaka 2024 bado wako pale kwenye serikali. Kwa hivyo nafikiri ni kusubiri tuone baada ya miezi 4. Kumbuka ni takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa pale imesalia ndio tuingie kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, mwezi mmoja nikisema tuingie kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Na kumbuka ile baraza la mawaziri huwa linaweza kuvunjwa kabla tuingie kwenye uchaguzi. Kwa hivyo nafikiri pia mahakama pale hesabu ilizipiga na ni uamuzi ambao umekuja kidogo, tuseme uko umechelewa kidogo.
And I think this will be actually a landmark decision by President William Ruto, based that some of the CSs wameanza kusema that they will not run for any president, for any elective position come 2027, among them being the Treasury CS John Mbadi. Mbadi still hopes that if President William Ruto again is re-elected for his second term, that he will be chosen again in a role as a CS.
Tukisalia kule kwenye koti ni kwamba pia NTSA imepata pigo baada ya mahakama kuweza kupeana zile tunaziita conservatory orders kuhusiana na kusimamisha kwa muda ile kuweza kufanya ile tunaita pale waliita mandatory annual inspection of private owned vehicles and non-commercial vehicles in the country, na ni kufuatia kesi ambayo ama petition ambayo ilipelekwa pale kotini, iliwasilishwa kotini na mmoja wa mawakili katika kaunti ya Nairobi ambaye anafahamika kama Charles Mugane, akisema kwamba swala hilo nzima liliafikiwa bila ya kuwepo kwa ile enough public participation.
Okay, and also the introduction of the mandatory inspection of private cars which will also introduce compulsory inspection fees, increase in financial cost, criminal penalties for non-compliance. And actually, the biggest question is, we have very many registered private vehicles in Kenya, which means that the country will garner a lot of revenue, but also the question will still remain will be, how will the money be collected? How will it be used? And who will actually be accountable for the funds collected in case the inspection passes through?
Bila shaka, na ni swala ambalo limeweza kuzua gumzo mitandaoni na baina ya Wakenya pia, hasa wale wamiliki wa magari. Kumbuka ni swala ambalo NTSA inasema iwapo gari lako basi lina miaka 4 na zaidi, inahitaji unaipeleka pale kwa zile inspection centers. Kwa hivyo nilisikia akisema kwamba kuna inspection centers 17 na wanatarajia kuweza kutengeneza zingine zifike 70 pale by the end, nafikiri mwaka mmoja ujao. Kwa hivyo wakasema kwamba si kana kwamba swala hilo nzima linaweza fanyika pale barabarani, ni kwamba wale maafisa wa trafiki ambao wako katika zile shughuli zao za kukagua magari tu kawaida kawaida kila siku, hata kuwa wanaweza kuimpose ile mandatory inspection. Lakini basi limepigwa breki, tunasubiri tuone mahakama itaamua vipi kufuatia kesi hiyo. Kumbuka pia Katiba Institute na ile tunaita pale Law Society of Kenya walikuwa wamewasilisha ombi la kutaka kusitishwa kwa muda swala nzima la mandatory annual inspection. Nafikiri iwapo itakuwa hivyo, basi kila mtu Nairobi, nafikiri sijui kama kuna mwenye ana gari ambayo haijapitisha miaka 4, ila Wakenya wana hela na wanazinunua kila siku. Kumbuka pia ilisemekana iwapo utaweza kupeleka ile gari lako liweze kufanyiwa ukaguzi pale, utakuwa unaweza fungwa kwa kipindi cha miezi 6 iwapo utalipa ile pesa ya ambayo ile tunaita fine ya 20,000 shillings. Kwa hivyo ni swala ambalo ni tatanishi, tunasubiri, maana ipo kotini, tunasubiri tusikie koti itasema namna gani.
Again, on to our next story. Fikirini Jacobs, PS Youth Affairs, has been on the limelight this week. This follows after a series of death. Yeah, one Cecily Ouma, who died in Kariokor. This is after the PS had a kikao with the residents. Now, after some, what we can say ni kama furukushani kidogo hapa pale, he was shot, and we had the PS, that is Fikirini Jacobs, saying that he is willing to cooperate with the DCI, with every security agency to make sure that Cecil Ouma's family get justice.
I have responded to an invitation by the investigating agencies to record my statement.
As to what really transpired. The circumstances around Cecil's death remain distressing and are, of course, subject of active investigations. I believe no family should have to endure such a tragic loss.
Kisa kingine cha kutamausha sana, kijana mwenye umri wa miaka 29, Cecil Ouma ambaye alikuwa ni youth mobilizer kule katika eneo la Kariokor, manake inasemekana kwamba alipigiwa simu na mmoja ambaye inasemekana ni msaidizi wa PA ama PA wa Fikirini Jacobs siku ya Jumatatu, akielezea jinsi ambavyo kukusanya vijana pale, lakini hatimaye siku yenyewe ya mkutano ule, maanake ilikuwa ni Youth Empowerment Forum ambao alikuwa anaongoza Fikirini Jacobs ambaye ni katibu katika ile wizara ya vijana. Baada ya zile pesa za kwamba utupatie hichi, maanake nimeleta hao vijana waweze kusikiza, basi hapo ile disagreement ikafanyika, akiwepo kwenye ile gari la Fikirini Jacobs, basi ndipo inasemekana kwamba bodyguard wa PS aliweza kumpiga risasi, na ni kwamba sasa hivi tunapozungumza ni kwamba yule bodyguard wake ameshawekwa kwenye rumande, huku uchunguzi ukiendelea kudhihirisha ni nini haswa kilitendeka pale. Na pia tukizungumzia swala zima la zile ama bunduki, wameweza kupokonya wale two bodyguards wa PS Fikirini Jacobs, swala pia ambalo liko kwenye mahakama ama liko kotini na uchunguzi unaendelea. Kwa hivyo hatuna la kuamua, bali tusubiri tusikie uchunguzi utaisha namna gani. Kule South Africa pia hali si hali.
So South Africa again is on the limelight. We've had what a series of xenophobic immigrants wakifukuzwa from South Africa. I think South Africa has had history of the same. So this time they had a deadline of 30th June 2026, and where we have countries like Kenya, Malawi, Mozambique, and Zimbabwe, they are on the run ya kutoa their citizens from South Africa and bringing in them back. This is because according to the government, we have around 27,000 Kenyans who live in South Africa, and we've had a statement from the president, that is Cyril Ramaphosa, say he has condemned the whole immigration and the whole chaos and protest of wanting immigrants to kuwafukuza from South Africa. And now he says that it is not in the hands of any South African to take to kuwafurusha, or rather to chase them out of the country.
There have been weaknesses in the way migration has been managed in our country. There have been weaknesses in rigorous and focused enforcement. We admit that.
Kumbuka makataa hayo ambayo yaliisha siku ama yaliisha tarehe 30 mwezi wa Juni, ni kwamba wale ambao wanaishi kule South Africa ambao hawana zile documents, zile undocumented citizens in South Africa, walikuwa wanasemekana waende nyumbani kwao. Ukisikiza wale ambao walikuwa wanaandamana zile anti-migration protest and all that, wale viongozi ambao wanaongoza hiyo vuguvugu la kuweza kuwafukuza ambao hawana vyeti mbalimbali, sema kwamba wanataka basi wa South Africa waweze kupata pia nafasi za ajira. Na naangalia moja wa video akishangaa akisema kwamba iwapo mnataka mpate nafasi za ajira, sasa nyinyi kama sasa mnafukuza sisi na pia sisi tunachangia pia kukuza uchumi wa taifa, itakuwa namna gani? Kwa hivyo ni swala ambalo Cyril Ramaphosa ameweza kukataa akisema kwamba si kana kwamba sisi tunakataa mje huko, lakini kama hamna vyeti basi mtakuwa mnaweza kurudi huko katika mataifa ya kwenu. Wale wa Kenya pia tuliona kuna Wakenya ambao wameshafika katika taifa la Kenya, wamesharudishwa huku. Nasema home is the best. Ukija nyumbani pia, iwapo una kitu unaweza fanya, huo sio mwisho wa maisha. Kuna kitu unaweza fanya pia uweze kujinufaisha huku katika taifa la kwako.
And I also think the occurrences happening in South Africa, in a way, they're destabilizing the relationship of South Africa and other African countries. This is because if a normal Citizen wa the African community. No, not as a Ugandan, as a Tanzanian, as a Kenyan, no, as a member of the African community. You cannot go there peacefully and actually thrive in a country where you belong to the same community. Then what happens to South Africans that are actually residing in the other African countries? In a way, I wouldn't say it is not that good for South Africa.
Bila shaka. Nafikiri zile diplomatic relationships and the ties between other African countries itakuwa ni ngumu sana. Yeah, hivyo ndivyo hali ilivyo, mtazamaji wa runinga ya PMTV. Ila kabla tumalize, kumbuka pia katika kipindi hichi cha World Cup tuko na simu ambazo tunazipeana sasa hivi. Tumefika katika round of 32 na tuko na simu ambazo tunapeana kila mwisho wa wiki, simu tano.
So remember, during this World Cup season, we have 5 smartphones that are up for grabs. And remember, you can also be a winner because we announce our winners every single week. Remember, keep playing with Playmaster, keep raffling for your best team. Kama ni mtu wa Ronaldo, kama ni mtu wa Messi, and every other team that you're rooting for in the World Cup. Keep playing with Playmaster and you actually stand a chance to win one of these amazing smartphones. And remember, betting is only allowed for people of the age of 18 years and above. Now here at Playmaster, remember to always bet responsibly.
Kumbuka the more you bet on your favorite team wakati huu wa kombe la dunia, hivyo ndivyo una increase chances za kuweza kujishindia simu kama hii. Jamani, usikae na kadunde, tunasema hapa tunakupanga pia wewe ambaye ni mpenda kabumbu. Naitwa Anton Dol na hii ni PMTV Kenya.
Remember to play with playmaster.co.ke. This has been the WeeklyWrapUp. Christabel Njeri, and this is PMTV.